So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So it's so sad, kuna double tragedy.
Disperse angry crowds that were protesting the murder of an 18-year-old girl, Abigael Winner Wanjiku, in Mwiki Phase 3.
Unaona, so the police have shot boys fulani anaitwa Joshua Maina, ako 19 years old pale Mwiki. So unaweza dhani ati huyu kijana alikuwa criminal z. Huyu kijana alikuwa kwa protests. Unaona, na si protests za kupinga government ama sijui protest za reject sijui what. Ni protest za a death ya dem fulani hivi Wanjiru. Unaona, Abigael Wanjiru. Abigael Wanjiru naye ni 18 year old. Alikuwa murdered na akabakwa pale tu Mwiki kwa keja yao. Unaona, so hiyo ni protest yenye huyu kijana alikuwa ameenda for the murder of one of them. Na huyu kijana tena akauawa by a police shot. Mtu wangu. So recently kumekuwa tuna deaths tu na haijakuwa kuzuri recently. Unaona? Juu sasa huyu 18 year old tena kwao, unaona keja ya mamake ameuawa hapo ndani, alirepiwa na akadungwa kisu mti yangu. Saa hizo madhake ako kwa kibanda anauza. Unaona? So Kenya imeharibika design yenye hakuna safety hadi kwa keja msee. Yaani mkuje mumdunge kisu, mumuue, mumrape, yani it's so sad. Na bado juu ya hiyo bado police wanaongezea tena kuua. Kwa protest kama hizo inafaa unaacha tu wasee wana riot, wana protest venye wanataka. Kwa protest kama hiyo tena ukishoot, unajua hii police brutality tena imeongezeka. Juu ever since ule kijana apigwe risasi fulani kwa maandamano, kuna kesi ya polisi tena kuua msee ilikuwa one day ago, saa hii tena ndo hii. So kumekuwa like 4 similar cases za police killing a citizen. It's so sad this story.